Wala tankihu almushrikati, msiwaone mushrikati. Kisha tukaruhusiwa walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake walioitunga katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, tuwaweza kuwaoa, twaweza tusiwaoe. Kuna kitu twaweza na kuna kitu tufanye. Sayyidina Umar bin Khattabi alikasirika sana kumwona mtu amemuoa mwanamke ahli kitabi, akapa jamanini, kuna mawili hatari, kuna mtawapenda wale zaidi, mtawata wanawake wa Kiislamu hawana waume. Hatari nyingine, ahli kitabi hawaitungi na zina. Utamwoa mwanamke badala ya kupata kijana cha halali upata kijana cha haramu. Ni sharti uhakikishe pana lengo kubwa kuliko la kuoa. Si maana kumsikia umoe ahli kitabi tena min qablikum, hii min qablikum. Kuna watu wengine wajanja wana ahli kitabi yote tunaweza kuoa, hata hawa wetu huku tunaweza kuoa. Ile min qablikum taifanya utul kitaba min qablikum. Sharuti walioweka ulamai ni mtu aliongea katika dini kabla dini nyingine kuya, aliongea katika Uyahudi kabla kuya Ukristo, wale Mayahudi wa asili, kwa sababu kuendelea kutaweza kuendelea. Yukhtafaru fi dawami ma la yukhtafaru fi libtidai, kaida za usul fiqi. Yukhtafaru fi dawami, kitu kiendelea nacho waweza kusamehewa kuliko kukianza. Wale wakianza wameanza ni dini ya sawa, ikaharibiwa. Ilipokuwa ule unasara wakakataa kufuata, wakasasa wamekuwa ni wapotofu, wamekataa dini ya haki, wakawa nasara ikawa ni dini ya sawa. Walipokataa Uislamu wakawa nasara nao ni wapotofu, kwa sababu yoyote aliongea katika Uyahudi kabla ya Ukristo waweza kumuoa, aliongea katika Ukristo kabla ya Uislamu babu zake manake waweza kumuoa. Walioingia baada ya Uislamu kama hawa kwetu hatuwezi kuwaoa, hatuwezi kula stindoa zao, sababu wameingia baada ya dini, kwa haitakikani tena. Nitakupa mfano tu wa kidunia. Ukainuka mimi ukana mimi sitaki kutawaliwa na Kibaki, nitaka kutawaliwa na Kenyatta, utaonekana una akili na wazimu. Ule serikali yake imekwisha na amekufa kabisa. Sasa ni huyo aliyokutawali basi. Sasa wewe hutaki tena dini ya Sayyidina Muhammad, unataka dini ya Nabii Isa na imekwisha kuondolewa. Huwezi kuwa ni ahli kitabu. Utakuwa ni ahli kitabu kwa heshima, ahli kitabu kwa kuwatunga, ahli kitabu kulipa jizya, lakini kuoana na kula za kula zao hatuwezi. Usiombe kwamba ahli kitabu ni yoyote aliyoingia katika kitabu. Hapana, kuna wengine walikuwa ni Waislamu wakartadi. Je, itakuwa ni ahli kitabi? Hapa ndo tutakatoele sana. Kisha ni mpaka kuwe kuna dharura ya kuwaoa. Tumekwenda mahala na wataka kuoa na hakuna mwanamke, umepata ahli kitabi kwa muoa, kwa sababu usistiri usifanye mabaya pale utamuoa. Umemuoa ahli kitabi ule sababu nyumba yao ni kubwa, pengine kumuoa yeye wataslimu watu, pale unaweza kumuoa kwa njia ziko mbalimbali ambazo kwamba za kusema, lakini kuoa kwa ajili ya shahawa tu matamanio, mwanamke wa kizungu mzuri huyo atakuzungua. Basi mwanamke wa kizungu mzuri utamuoa, uwate jamaa zako, uwate wanawake wa Kiislamu wameazana, na hakuna watu wenye wanawake wazuri kama Waislamu, maanake wana rangi zote na sampuli zote, waweza kutaua wanawake wa Kiislamu. Kwa nini kwenda kuoa wazungu we? Hii tena ni mwanamume kumuoa ahli kitabu. Ama mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kitabu hakuna kabisa, ijma'an.